Kwa hivyo hotuba yake Mzee Karume ya mwanzo kabisa alitangaza kuundwa kwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Sasa katika jamhuri, na hili muhimu mkalifahamu, maana ya jamhuri nini? Katika jamhuri maana yake, hili neno la asili ya Kiarabu, jamhuri. Lakini ukilisikiliza kwa neno ndani yake unalisikia neno huru, linatokana na uhuru. Katika jamhuri maana yake watu wote mko sawa. Hakuna raia akaambiwa raia wa mtu fulani. Raia ni wa nchi, raia ni wa jamhuri. Sasa ajabu ya watu hawa hujinasibisha wakaimba mapinduzi daima, lakini huo msingi wake hata kufahamu hawafahamu. Kwamba ukizungumza jamhuri maana yake unatambua haya yaliyoandikwa ndani ya ibara ya 92A kwamba mamlaka ya nchi yanatoka kwa wananchi wenyewe. Huwezi ukajisifu wewe kiongozi wa jamhuri halafu unapata madaraka kwa ghilba, kwa wizi. Wewe hujui hata na jamhuri. Huwezi ukazungumza ukatufundisha sisi kuheshimu katiba na sheria, wewe mwenyewe umeingia madarakani kinyume na katiba na sheria. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo hilo katika utangulizi nimetaka tufahamiane. Sasa nimesema mamlaka yanatolewa kupitia kura. Yale mamlaka yetu sisi hatuwezi sote, ingependeza katika jamhuri tukakaa sote tukafanya maamuzi ya nchi, lakini utakuwa na ukumbi wa kuchukua hata nchi ndogo kama yetu. Chukulia tuna ukumbi wa uwanja wa kukutana watu 1,800,000, na hata mkutane mtaweza kufanya maamuzi? Kwa hivyo ndio maana kumewekwa utaratibu wa kuchagua viongozi wa kuwawakilisha watu. Ndio maana tunachagua kiongozi wa serikali ambaye ni rais. Ndio maana tunachagua wawakilishi na wabunge kwenda kutunga sheria na kuisimamia serikali. Ndio maana tunachagua madiwani kusimamia serikali zetu katika maeneo yetu, kwa maana ya serikali za mitaa. Sasa ili utekeleze haki hiyo ya kutoa mamlaka yako wewe mwananchi kwa kuwachagua viongozi wako, lazima kura yako iheshimiwe, au sio? Na ili kura yako iheshimiwe, lazima kufanyike uchaguzi huru na wa haki. Tunakwenda pamoja? Sasa ili uwe na uchaguzi huru na wa haki, lazima usimamizi wa uchaguzi huo wa chombo kinachosimamia, wa sheria na kanuni, lazima uwe wa haki, lazima uwe huru. Sasa hapa leo ndipo panapoingia mada yenu. Kama huna tume huru, utakuwa na uchaguzi huru? Kama utakuwa na tume isiyo ya haki, utakuwa na uchaguzi wa haki? Kama una tume isiyoaminika, utakuwa na uchaguzi wa kuaminika? Huwezi kuwa nao. Kwa hivyo, ili kuwa na uchaguzi huru wa haki na unaoaminika, Waingereza wanasema free, fair and credible election, lazima uwe na Independent Electoral Commission, uwe na tume huru ya uchaguzi. Sasa Haya duniani wala si ajabu ndugu yangu. Nataka kuwapa mfano. Juzi wiki, nafikiri wiki mbili hazijatimia, Waingereza walifanya uchaguzi wao. Dunia leo siku hizi kila kitu mnakiona. Uchaguzi wa majimbo zaidi ya 600 wamepiga kura siku ya pili asubuhi, matokeo yote tayari. Lakini asubuhi yamekamilika. Kuna majimbo yametangaza matokeo saa 4 usiku tayari, zaidi ya majimbo 600. Lakini wenzetu kwa sababu wamefikia kilele cha uhuru na kuaminiana, wana kitu wanakiita exit polls. Exit polls ni nini? Kabla hata matokeo hayajatangazwa, maanake hapa wewe hayo masheria na kutishana, sije ukatangaza tume, sije mwenye mamlaka, yote ni dalili za wizi wa kura. Mwenye kujiamini haogopi, kwa sababu hata mimi nikitangaza matokeo sio, wewe si utatangaza alokuwa ndio, na utakuwa na ushahidi wa kuthibitisha kama ndio. Wenzetu wamefikia kilele cha uwazi, wana hicho kitu wanaita exit polls. Exit polls ni nini? Wewe umetoka kupiga kura yako, mwingine msiri kama Maalim Said Ali Mbarouk hapa hatakwambia ikampigia kura nani, lakini ukimkuta kama Yahya hapa hana wasiwasi. Ukimuuliza, ehe, wewe kura yako umekipigia chama gani? Atakwambia Conservatives, au atakwambia Labour, au atakwambia Liberal Democrats, vyama vya Uingereza hivi, au atakwambia Green, au vyama vyovyote vilivyokuwepo. Hawahojiwi watu wote, wanachukua sample, lakini ile sample inakuonesha mwelekeo wa jimbo hili baada ya kuwahoji wa baadhi ya wapiga kura. Kwa hivyo wenzetu Uingereza na nchi nyingi wanafanya hizo exit polls. Ni waandishi wa habari tu anakuja au kuna makampuni au mashirika yanayofanya kazi kama hivi, anakuja kukuhoji, anatia alama yake. Matokeo, kura ikishafungwa tu, watu wa exit polls wanasema kabisa, exit polls sio matokeo, exit polls zinaonesha chama hichi kitapata idadi kadhaa ya viti, chama hichi kitapata idadi kadhaa ya viti, chama hichi kitapata idadi kadhaa ya viti. Juzi ilifanyika Uingereza kama inavyofanyika miaka yote na katika nchi zao hizo. Na matokeo yalipokamilika yalikuwa takriban sawa kwa sawa na exit polls. Tofauti ilikuwa ndogo sana. Walokadiria kwamba Leba itapata viti 412 ikapata 421, ndio tofauti yenyewe. Walokadiria jamaa zetu wa Lib Dems, Maalim Said anawajua Uingereza kule, washirika wetu, wangepata viti 68, wametoka na viti 72. Conservatives waliokuwa katika madaraka wakashindwa, walikisiwa wangefika 127, nafikiri wamekuja kwenye 121, kitu kama hivyo. Unaona kwamba kuna mlingano wa exit polls na matokeo halisi. Hivyo ndivyo walivyofikia wenzetu. Hapa uchaguzi utasema vita, sio utasema, ni vita hasa, au uongo jamani? Maanake uchaguzi bado tayari vifaru vinatembea mitaani, au uongo jamani? Sisi Unguja pale tunafunga kampeni mkutano wa mwisho 2020, vifaru vinatuzungukia uwanja wa Mnazi Mmoja pale. Lazima mtu akija ajiulize, hawa watu wazima hawa wanakuoneni washenzi tu, sababu katika ulimwengu wa ustaarabu huwezi kukuta mambo kama yale. Na mfano mwingine nataka kutoa kabla hatujarudi nyumbani ni mfano wa India.
India inaitwa the world's largest democracy, ndio demokrasia kubwa, si kwa ubora, inazungumzwa kwa wingi wa wapiga kura, sababu China inaweza kuwa na watu kama India, lakini China haina demokrasi, wanaijua Mwalimu Saidi wenyewe hao. India ina population au ina idadi ya watu bilioni 1.3. Mnajua maana bilioni 1 jamani? Milioni 1,000. Kwa hivyo kama una watu bilioni 1.3, manake wewe una idadi ya watu milioni 1,300. Sisi tuko milioni 1.8. Katika hao wapiga kura India ni milioni 900. Na kwa sababu ya wingi wa wapiga kura wao na mfumo wa uchaguzi wao ulivyo, tangu uhuru wameweka utaratibu wao. Uchaguzi wa India hauwi siku moja, lakini pia hauwi siku mbili kwa uhuni kama huu wetu hapa. Hauwi siku moja kwa maana states, yale majimbo, unajua India inaendeshwa kama shirikisho. Kila state ina siku yake ya kupiga uchaguzi, ni siku yake moja. Wakimaliza wao wanakwenda state nyingine ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa mzuri. Lakini tazama, hebu fikiria ingelikuwa Afrika balaa hilo, kwamba hawa washapiga kura, hawa kesho, hawa kesho kutwa lingeshafunguliwa sanduku la huku likatazamwa huku upate kuzijaliza vipi. Lakini husikii kesi hizo India. Narejea tena, hawapigi siku moja kesi ikata sura vibaya. Sinda kwamba jimbo moja lina kura siku mbili kama hapa kwetu. State nzima inapiga siku moja. Wakimalizika wanakwenda state, wamepangia na zamu wenyewe. Lakini tazama, unawapiga kura milioni 900. Una bunge la India ambalo lina mabunge, bunge la India lina sehemu mbili, kuna bunge la juu na bunge la chini. Halafu kila state India ina bunge lake dogo. Kote kunapigwa kura, husikii malalamiko, kwa sababu wanaheshimu msingi kwamba maamuzi yanatoka kwa watu wenyewe. Kwa hiyo nasema haya tunayozungumza si mageni, yanafanyika duniani. Sasa hapa kwetu mnayajua yaliyokuwepo, na kwa vijana na nyinyi ndio wenye kongamano hili, tatizo lilianzia wapi? Nchi yetu mnajua mpaka mwaka 1992 ilikuwa inaendeshwa ni nchi ya chama kimoja. Katiba yetu ilikuwa ya kusimamia mfumo wa chama kimoja. Sheria zetu zilikuwa za kusimamia nchi ya chama kimoja. Taasisi zetu ikiwemo ya Tume ya Uchaguzi zimeanzishwa kuhudumia mfumo wa chama kimoja. Vyombo vya ulinzi na usalama vimefanywa katika hali ambayo utiifu wao ni kwa chama kimoja. Siku moja palikuwa kitatange pale Baraza la Wawakilishi, wakati tuko sisi, nakumbuka Hassan, tulikuja na fomu ya maombi ya kazi kwenye vikosi vya SMZ, wakashangaa tumeitoa wapi, ambayo ndani yake kuna kipengele fomu rasmi ya kuombea kazi, ujaze kadi yako ya Chama cha Mapinduzi. Katika wakati ambapo nchi ina vyama vingi na katika wakati ambapo sheria zinasema ukiwa mtumishi wa vikosi viwe vya Muungano viwe vya Zanzibar, hutakiwi uwe na chama cha siasa, huku fomu yao wenyewe ndio walivyo watu wao. Tukamtolea pale wakati ule waziri marehemu Dr. Mwinyihaji Makame, ikawa ghasia. Baada ya kujibu hoja anatutisha kwamba Tumepata wapi fomu ya siri? Atatuchukulia hatua, tukaambia tuchukulie hatua. Lakini tunataka majibu. Wapi? Si unakumbuka sasa? Wapi mmepata mamlaka ya kumuuliza mtu wanachama wake anaajiriwa katika vikosi? Kwa hiyo nasema hii ndio mifumo ilivyokuwa. Hata leo mnaona nchi na vyama vya wafanyakazi haiwezi kuwatetea wafanyakazi. Au uongo? Simo katika sehemu za kazi humu, si kuna vyama vya wafanyakazi? Mmewahi kuvisikia lini vimenyanyua mdomo vinamtetea mfanyakazi? Vyama vya wafanyakazi vimekuwa vinamtetea mwajiri, kwa maana ya kumtetea serikali dhidi ya wafanyakazi. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu msingi wake nayo ulitengenezwa katika chama kimoja. JUWATA hapa zama zile, Jumuiya ya Wafanyakazi Tanzania, ilikuwa ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Wamejitia kubadilisha, lakini saikolojia yao iko vile vile. Sasa nakupeni historia kidogo vijana, kwa ufupi tu, muda hatuna kueleza mengi, lakini muone kwa nini tumekwama hapa. Una katiba, una sheria, una taasisi na mifumo na vyombo vyote vimewekwa kutumikia chama kimoja. 92 walipokubali vyama vingi, hawajakubali kwa hiari. Tanzania haikuingia katika machafuko kama nchi nyingine, lakini vuguvugu lilikuwepo, na hasa Zanzibar. Ndipo Nyerere akaona, yeye si rais tena wakati wala si mwenyekiti wa chama, lakini akaona kwamba tukisubiri mpaka yatokee nchi nyingine patakuwa tabu kudhibiti hapa. Lengo lilikuwa ni kudhibiti mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo wakajitia wao ati kuanzisha mjadala, ikaundwa tume ya Nyalali ikaja. Na hawa ni hodari wa kusema kwamba 20% walitaka chama kimoja, 80% vyama vingi, 80% wakataka chama kimoja, lakini sisi tukaridhia 20%. Hawasemi kweli. Ukenda katika takwimu za tume, kwanza ukichukua Zanzibar peke yake, hivyo hivyo walivyosema wao, Zanzibar 44% walisema wanataka vyama vingi. Lakini hata hao waliosema wanataka chama kimoja, bara na Zanzibar, hao wanawaita 80%, walidai marekebisho makubwa ndani ya mfumo wa chama kimoja, ambao tume ya Nyalali wenyewe wakasema ukiyachambua maoni haya hayatekelezeki kwenye mfumo wa chama kimoja. Haya mabadiliko yaliyodaiwa watu ni kwa sababu uoga tu, vile ndio mmesema nchi kwa miaka 28 ilikuwa inaendeshwa katika mfumo wa chama kimoja, watu wameingia hofu. Kwa hiyo mtu anaogopa kusema vyama vingi, lakini yale makosa anayoyataja yarekebishwe, unajua kwamba huyu makosa haya hayarekebishiki ndani ya mfumo wa chama kimoja. Kwa nini nakwambia ni haya? Kwa sababu walipoamua wao kukaribisha, wanavyosema vyama vingi, walitaka kudhibiti. Kilichofanyika 92 ambacho ndio kinatusibu mpaka leo mkaja na mada hii ya kongamano hili, ni kwamba walibadilisha kifungu cha katiba kinachosema nchi hii ni ya chama kimoja, wakaweka kwamba nchi hii ni ya vyama vingi. Lakini vifungu vingine vyote, katiba nzima, sheria zake, taasisi zake zikawachwa vile vile. Hilo ni pamoja na tume ya uchaguzi. Ndio maana tumekwenda katika chaguzi 6 mpaka sasa. Mwaka 1995, mwaka 2000, 2005, 2010, 2015, 2020. Chaguzi ngapi? 6. Lakini hakuna uchaguzi hata mmoja ambao waangalizi wa kimataifa waliosema kwamba ulikuwa uchaguzi huru na wa haki. Kwa sababu sheria, katiba, tume, vyombo vya ulinzi, taasisi nyingine zote zinafanya kazi. Ni kama vile umeruhusu mfumo wa vyama vingi, sio mfumo, umeruhusu vyama vingi, maana kuna tofauti baina ya mfumo na kuruhusu vyama. Umeruhusu vyama vingi, Lakini vina operate, vinafanya kazi ndani ya mfumo wa chama kimoja. Hasa tumepambana baada ya uchaguzi wa kwanza 95,